Sawa, tumesikia maelezo yote, hatua zote ambazo umezizungumza. Hivi hatua zote ni muhimu, lakini hatua gani ambayo isipofanywa au ikikosekana kabisa mchakato unakuwa haujakamilika vizuri?
Hatua ambayo ukikosea ambao unaweza ukaharibu kazi yote ni hali ya kutunza ukuta. Na maana kwenye hali ya kutunza ukuta, kama nilivyoanza pale awali kwamba kuna hatua inabidi uzifanye kwa ajili ya kulinda ukuta. Pia ukimaliza hizo hatua hadi unafika kwenye skimming coat ya pili, kuna hatua pia inabidi kwenye finishing pia ufanyaje, uzifuate. Kama na kwamba usipozifuata hizo hatua unaweza, yani ukiwa kama fundi au ukiwa kama ni kampuni mawili, unaweza ukaingizia hasara kampuni, au pia wewe ukiwa fundi unaweza ukapata hasara, na licha ya hasara tu hatima yake unaishia kufungwa, kwa sababu lazima ufuate hatua ili utengeneze kitu bora na upate kitu bora ambacho hata mteja anafanyaje, anajisikia kipo salama. Kwenye upande wa finishing, sisi tukiwa kama Chakusaga Finishing Zone huwa tunapenda kufuata hatua nahisi kama tano. Kwanza tunapoanza finishing tunaanza na usafi. Hatuanzi na usafi wa ukuta, tunaanza na usafi wa nyumba nzima. Ina maana tunakwenda kuanza hiyo hatua ya kwanza kwa ajili ya kuweka mazingira yawe rafiki na finishing ambayo tunakwenda kuifanya. Na tukishamaliza usafi ambao wa nyumba nzima, ndipo tunaanza sasa rasmi kwenye finishing yetu ya finishing. Na hatua za finishing za ambayo inakuja ni finishing, na maana ni rangi kwa ujumla. Sisi Chakusaga Finishing Zone Limited na imani hata na wengine, japokuwa tutatofautiana tu baadhi ya matendo. Hatua ya finishing inaanzia kwenye msasa, ambayo hatua ya msasa pia inabidi utambue na ujue ukuta wangu una muda gani zipite skimming coat, na ukuta wangu unatakiwa upite msasa wa aina gani, na ukuta wangu upo kwenye hali gani, kwa sababu pia unaweza ukapita kutokana na binadamu bwana, huwa na kila binadamu ana mapungufu. Unaweza ukapita kwenye ukuta ambao pia inabidi ujue kwamba ukuta una tatizo, huu ukuta una changamoto, labda skimming zetu zile mbili tulizopita za skimming coat, ukuta huu ulikuwepo haujakaa vizuri, na maana kuna ile kubebana bebana kwa skimming. Umeona? Kwa hiyo wewe ndio inabidi yule ambaye anakuja kupiga msasa, yeye ndo anakwenda kutengeneza usmooth mzuri wa ukuta. Ina maana usmooth ambao utatengenezwa pale ni usmooth ambao kwanza bila ya rangi huo umekubali kwamba huu msasa uliopatikana hapa ni mzuri. Lakini ukipita pita tu juu juu, ukapita na baadhi ya misasa hujajua ukuta wangu unahitaji msasa namba ngapi, msasa wangu ni kiasi kadhaa kadhaa, inabidi nifanye hivi na hivi, utakwenda kuharibu kazi, kwa sababu hujajua ukuta wako ulivyoanza kuskimu una usmooth wa aina gani. Unatakiwa labda upite na msasa namba 180, 360, umeona, 400. Na maana usipogundua hilo, basi umekwenda kuharibu kazi nzima. Na sisi kwenye upande wa finishing huwa tuna, kwa sisi ambao tutaanza na upande wa msasa, kwanza mara nyingi huwa tunaanza na msasa 180. Kutokana tukiangalia huu ukuta una labda wiki mbili au na mwezi mmoja, tutaanza na 180. Hizo ni skimming za zile ambazo hazina muda mrefu, hazina hata mwaka wala miezi 6, 7, 8, 180.
Pia kwenye 180 tutatembea na pacha wake ambayo itakuwepo ni namba 400. Huo ni msasa laini kwa ajili ya kutengeneza osmosi. Na maana ule namba 400 ni kwa ajili ya kutengeneza au kufuta mabonde madogo madogo ambayo ukija ukipiga taa unayaona, na utaweza kufuta baadhi ya mistari ambayo imechorwa na msasa namba 180. Unatengeneza usmusi na msasa namba hiyo hapo. Pili, tutakukinga na max kwa ajili ya kulinda lile vumbi lisiende kuingia katika mwili wako likaenda kukudhuru. Kwa upande wetu sisi cha kutimua vumbi, si ndio? Labda wewe ambaye unakwenda kuifanya hiyo kazi huna matatizo yoyote kwenye mwili wako, huenda unaweza maana vumbi ambalo utalipokea labda umevaa mask lakini likapita. Kwa hiyo kama likipita litakuwa linaendelea kukufanyaje? Kukuathiri. Kwa hiyo lazima tukuulize, kama litakusumbua basi lazima uachane na hiyo shughuli, usubirie shughuli nyingine. Lakini pia ukishamaliza kusugua au kabla hujaanza, tutakushauri au tukiwa kama kampuni yetu ya Chakusaga Finishing Zone Limited, baadhi ya mafundi watu kuna oda tunawawekea ya kusafisha mwili, na maana kuna matunda inabidi upatiwe. Hapo ni baada ya jioni ukishamaliza nini kazi, itabidi upate matango, matikiti, umeona? Hivyo ni kwa ajili ya kuweka vizuri ule mfumo wa mwili wako. Na kingine, ukishamaliza hapo, basi kama uwezekano tumepata haraka oda labda ya maziwa utapatiwa hapo. Lakini kama imeshindikana, basi lazima tukushauri kwamba endapo ukimaliza kazi, muda wa kufunga kazi, inabidi upate kikombe cha maziwa kwa ajili ya kulinda afya yako. Ndipo tunaenda sasa kuanza kazi. Na tunapokwenda kuanza kazi yetu ya finishing upande wa msasa, tutakaposugua na namba 180, pia tutakapofika hatua ya kupiga osmosis na namba 400, msasa namba 400, tukimaliza tutarejea tena kwenye awali zetu, kwenye hatua zile ambazo zilipita kwenye nini, kwenye kuskim, na maana tutarudi tena kumwaga maji. Tukishamwaga maji, maana hili pia lazima ujue, ukiwa kama fundi lazima ujue. Kwanza utakapokuja kumwaga maji, kabla ya kumwaga mteja pia umshirikishe. Umeelewa? Kwa sababu ukimshirikisha ni kiasi kwamba unampa ile jinsi kitu ambacho kinafanyaje kinatakiwa. Maana unaweza ukafika tu ukamwaga maji afu mwenye mali asikuelewe. Wewe mbona unamwaga maji hivi na hivi, atakuwa hakuelewi. Sisi huwa tunamwaga maji kwa ajili ya kuendelea kuulinda ukuta. Na ukuta ambao sisi tunakwenda kuulinda inatakiwa usitushangae, kutokana tutapita na hatua ambazo sisi tunajua hizi ni bora kwenye kazi yetu na hizi ni bora kwenye kulinda nyumba, jengo la mteja likae kwenye usawa mzuri na usafi na ubora ambao utaendelea ndani ya miaka yote. Kwenye upande wa msasa ukishaisha, kama nilivyosema hapo awali, tutamwaga maji. Kisha mwaga maji, tutahakikisha baadhi ya vumbi zito ambalo lilikuwepo kwenye ukuta tutahakikisha lote lishuke chini. Tukishamaliza hapo, pia tutapita na matambaa kwa ajili ya kufuta ukuta wetu ukae vizuri, na sio ukuta tu, mpaka ceiling yake, na maana mpaka dari pia tupige vizuri. Tukishamaliza kujilizisha kwamba hapa vumbi asilimia iliyobaki ni chache, ambao asilimia hiyo tutakwenda kugadi lile vumbi na kitu kinachoitwa binder. Hapo wengi huaga kwenye hivyo vipengele au hizo stage, mafundi wengi wanaziruka. Na Sisi tukiwa kama Chakusaga Finishing Zone, kipengele hichi ni muhimu sana. Hivyo nilivyokutajia, kumwaga maji, kufuta vumbi ndo ije. Sasa ukikutana na mafundi ambayo wenyewe wanaitwa bunda silga, yani wao wanapiga tu ili mradi wapate chochote kitu, ile inakwenda kama nilivyosema awali, inakwenda kuhatarisha maisha yako. Ina maana ukifanya kitu kibovu, ina maana hatima yake utaishia kufungwa. Kitu bora na sahihi ni kumwaga maji, kusafisha ukuta vizuri kwa kumwaga maji. Kinachofuata, ufute vizuri ukuta ule na tambaa mazuri masafi, uhakikishe vumbi lote limekwenda kuisha. Ndipo nakwenda kufuata hatua ya koti ya bainda. Umeona? Bainda kazi yake, bainda ni rangi, lakini bainda inasimama kama gundi. Kwa nini nakwambia inasimama kama gundi? Bainda inakwenda kulinda ukuta. Na maana inakwenda kugadi lile vumbi ambalo ni dogo jembamba. Bainda ndo kazi yake. Na maana inakwenda kugandisha lile vumbi kati ya ile bainda na ukuta, yani viishie umo kwa umo. Ina kwamba ukishapiga bainda ili upate nafasi ya kuja kupiga rangi yako juu. Na pia inabidi pia baadhi ya vitu uwe unavielewa. Mfano ukija ukipiga bainda halafu bainda ile ikawa ni kali, yani ikawa yani bainda ukaeka mfano kwenye ndoo nzima ukaeka labda lita 11 za maji au ukatia lita 5 za maji, unakwenda kuharibu pia ukuta, kwa sababu bainda ile itakuwa ni kali kuliko. Ina maana bainda itapiga, kwa sababu ile ina hali fulani kama ya kemikali ambayo inakuwa ni kali sana. Kwa ukipiga ikawa kali, inakwenda inapenya ile, inakwenda kupasua, inakutana na plasta. Kwa baada ya muda ukija kupiga rangi yako inavimba. Kwa lazima pia ujue. Kwa hiyo lazima kwanza ufuate maelekezo ya wataalamu wa bainda, ikiwa kama kwenye kampuni yoyote ile ya rangi, ufuate maelekezo juu ya utumiaji wa bainda, ndipo ujue kufanyaje kupiga bainda. Pia ukichukua bainda kwenye uchanganyaji ukazidisha kiwango cha maji, ina maana kiwango cha maji kikazidi kuliko hata ile bainda, ina maana unakwenda kuikata bainda. Na maana pindi pale unapokwenda kukata bainda ile, ubora unafanyaje? Unaupoteza. Kwa hiyo sasa baada ya kutengeneza ya kulinda ukuta, ina maana unakwenda tena kusababishia tatizo jingine la ukuta. Kwa sisi Chakusaga Finishing Zone Limited, kwenye hatua ya bainda tutafuata maelekezo ya wataalamu wa rangi jinsi walivyoelekeza na jinsi wanavyotaka kwa jinsi ya uchanganyaji wa bainda yao. Basi tukishafuata taratibu zote za uchanganyaji wa rangi ya bainda, tutaanza kupiga ukuta wetu, ikiwa pamoja ukuta na ceiling yake.